الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444 katika silsila ya darasa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika kikao kilichopita tulizungumzia nuzulul wahyi ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mwanzo wa kushukishiwa wahyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaeleza tukio la Jibril alayhi salam kumteremshia wahi kwa mara ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyojiri katika hali kama hiyo. Kisha tukamalizia kueleza kuwa baada ya kushuka sura ya kwanza, aya za mwanzo za sura Al-Alaq, wahi ukakaa masiku kadhaa ukawa hauteremki. Lakini kufikia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ashajua kuwa yeye ni mtume wa Allah, ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma arafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'rifata al-yaqin أنه أضحى نبيا لله الكبير المتعال، وأن الذي جاءه هو الوحي من الله سبحانه وتعالى، وصار تشوقه وارتقابه لمجيء الوحي سببا في ثباته. جاءه جبريل عليه السلام للمرة الثانية. Mtume صلى الله عليه وسلم alipojua kwa yakini kuwa yeye ni mtume wa Allah, ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kile kilichomjilia ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ile shauku yake na kuongojea kwake uteremke tena wahi kwake yeye ni sababu ya yeye kubakia imara katika msimamo wake, akawa na thabat na kuweza kustahimili atakaporudi tena Jibril alayhi salam. Na hapo Jibril akaja kwa mara ya pili. Wakana النبي صلى الله عليه وسلم أثناء فترة الوحي يذهب إلى غار حراء. Na hapa mwanzo mwanzo bado ule wakati ule wahi ulikuwa umesimama kwa yale masiku machache, alikuwa akienda Ghar Hira, akirudi katika Jabal an-Nur. Fayakhlu fihi, kisha ukaa peke yake kule. وبينه هو نازل ذات يوم إذ سمع صوتا من السماء. Sasa hii ni mara ya pili Jibril ashuka. Siku moja katika hizi siku chache zilizopita baada ya kushuka Iqra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ashuka sasa kutoka Ghar Hira, kutoka pango la Hira, akasikia sauti kutoka juu. فرفع رأسه فإذا جبريل عليه السلام في صورته التي خلقه الله عليها سادا بين الأفق. Akitizama akamuona Jibril katika ile sura yake ambayo Allah amemuumbia. Sababu Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura tofauti ya ile ambayo ameumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril mara kadhaa, na hii ni mojawapo alimuona katika lile umbile ambalo Allah amemuumba. Na Jibril kama alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba lahu 600 janah, Ana mbawa 600. Akafungua mbawa mbili, sadda al-ufuq, akafunika baina mashariki na magharibi, yani kwa ukubwa wake. Akifungua mbawa mbili peke yake wafunika mashariki na magharibi. Sasa atakuwa na ukubwa wa kiasi gani huyu malaika? Ukiangalia ule ukubwa wa namna alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa ni mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona na kuona kiumbe kikubwa namna hii, faru'iba minhu, akaingiwa na hofu sana, akaogopa. ثم رجع إلى أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها فقال صلى الله عليه وسلم زملوني زملوني. Akarejea mbio kwa Ummu المؤمنين Khadija radhiyallahu anha, pia mara hii akamwambia nifunikeni kwa ile hofu aliyokuwa nayo. Fazammaluhu, wakamfunika. Lakini wakati huu baada ya kushuka, faanzala Allahu alayhi ya ayuha almudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Kwa zikashuka hizi aya kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kusimama na kuonya watu. Na tutaeleza inshallah zile daraja alizopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuanza kuitangaza dini. Na tukio kama hili tulilolieleza limepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullah عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث عن فترة الوحي. جابر بن عبد الله alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia ule wakati ambao wahi ulisimama kisha ukaja tena. Qala fi hadithi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza katika mazungumzo yake akasema, fabaina ana amshi idh sami'tu sawtan min as-sama. Nilipokuwa natembea, ni maana shuka rudi nyumbani kutoka Ghar Hira, sema nikasikia sauti kutoka juu. Farafa'tu basari qibala as-sama, nikanyanyua macho yangu upande wa juu mbinguni. فإذا الملك الذي جاءني بحراء قاعد على كرسي بين السماء والأرض. Mara namuona yule malaika, yani Jibril, aliyekuja mwanzo kuniteremshia wahi, amekaa katika kiti baina ya mbingu na ardhi. Fajuithtu minhu hatta hawitu ila al-ardhi, nikaingiwa na hofu na kumwogopa mpaka nikaanguka chini kwenye ardhi. Wajua waweza kuingiwa na hofu badala ya kukimbia ukakaa chini, kamoja patikana ulizo uliopatikana. Wakati mwingine mtu aweza kuona jambo likamtia hofu, sasa ataka kukimbia lakini ile miguu yake yawa kama spaghetti vile, sio? Ataka kukimbia yeye lakini ile miguu haimbebi kwa ile hofu anayokuwa nayo, mwisho afanya nini? Yuanguka chini wakaa. Sasa wakati mwingine ile hofu yaweza kumpata mtu, badala ya kukimbia akaanguka chini kwa hofu anayokuwa nayo. Allahu musta'an. Kwa hiyo wewe tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona Jibril katika vile alivyoumbwa na Allah, amekaa kwenye kiti, amefunika baina mbingu na ardhi, ukubwa wake, na mbawa zake mbili tu akifungua afunika baina mashariki na magharibi. Huyu atakuwa kiumbe mkubwa kiasi gani? Ndio mara nyingine usema wanadamu wengine wajifanya wajeuri tu, lakini mvidude vidogo, yani hata ukiruka kwenye ndege tu hivi wewe huoni binadamu chini. Kuna kidude kidogo tu hivi kiko hapa cha tembea kama chungu vile cha tembea, lakini kikisimama chaweza kutisha wenzake. Mimi wewe nani? Kijidude tu kidogo. Nyi mwajua kama kuna kaumu zimeuawa kwa kelele. Kelele. Yani wanaoviona wanasema yotumwa malaika kawapiga kelele, kisha wapigwa kelele, kisha wafa wote, sayhatan wahida fa idha hum khamidun. Ukelele mmoja tu Wafa umma mzima, ukelele tu, hakuna miza ila hapa wala risasi wala hakuna kitu chochote kimetumika hapa, hakuna silaha yote imetumika, untumika ukelele tu, ile hofu inayoingia mpaka nyoyo za pasuka kwa ile hofu wanaokuwa nayo. Kwa hiyo subhanallah, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, malaika ni wanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna miongoni mwa malaika wakubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Jibril alayhi salatu wasalam, mmoja wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alipoanguka akanyenyuka, fajitu ahli faqultu zammiluni zammiluni zammiluni, akakimbia mpaka kwa watu wake wa nyumbani, bimaana kwa mkewe Khadija, asema afunikwe, nifunikeni. فأنزل الله تعالى يا أيها المدثر إلى قوله تعالى والرجز فاهجر. قال ثم حمي الوحي وتتابع. Kisha baada ya hapo sasa ndio wahi ukaanza kuteremka sasa, ikawa wahi wafuatana siku baada ya nyingine. وفي رواية أخرى في الصحيح قال صلى الله عليه وسلم فأتيت خديجة فقلت دثروني وصبوا علي ماء باردا، بمعنى ile hofu mpaka ilimtia homa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nifunikeni na munimwagie maji baridi ili ishukishe ile harara ya homa, sababu katika tibu nabawi kuwa mtu akiwa na homa ile harara ikiwa juu, akioga ni sababu ya kushukisha ile homa yake, akioga tena na maji baridi. Na nikisema maji baridi simaanishi nenda katafute madonge ya barafu utie pale ndani, ni maji ya kawaida, yani maji ya kawaida akioga. Ingawa nasema kwa mfano iwe ile maji yana ubaridi zaidi ni bora kwa mtu mwenye homa, sababu ile uharara fa nini washuka zaidi. Qala fadatharuni wasabbu alayya ma'an baridan, wakanifunika na kunimwagia maji ya baridi. Fanazalat ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Hizi zikawa ndio aya za mwanzo kabisa kushuka baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuteremshiwa surat al-Alaq, zile aya za mwanzo. Inaofuata ikawa ni suratul Mudaththir. Kwa yakaja haya maamrisho kumtangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aendelee sasa kuanza kufanya da'wa na kuwalingania watu katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia hili jambo, wadhalla qa'iman ba'daha akthara min 20 aman. Baada ya hapa hakupumzika tena Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 20 yuko katika nini? Da'wa, mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake. Baada ya kuteremka hii ya ayuhal mudaththir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa aendelea na da'wa kuanzia hapo. Na kuna suala hapa muhimu nataka niligusie. Pengine mtu aweza kuuliza, lakini kama ulikatika wahi kisha ikashuka suratu Dhuha, wadhuha wal-layli idha saja. Ni kweli suratu Dhuha pia ilishuka baada ya katika wahi, lakini si hii ya mwanzo, si sehemu ya mwanzo ya kuteremshiwa wahi, bali huko mbele Mtume sallam kulipita kipindi ikawa wahi hauteremki muda mrefu kuliko huu tuliotaja. Huko ndio ikashuka suratu Dhuha, na nitaieleza hapa riwaya ya Bukhari na Muslim. روى الشيخان في صحيحيهما عن جندب بن سفيان البجلي قال اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلتين أو ثلاثا. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa mgonjwa kwa siku mbili au tatu hakusimama kisimamo cha usiku. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke, hakutajwa jina mwanamke, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah akieleza hadithi katika Fath al-Bari asema hiya Ummu Jamil al-Awra bint Harb Huyu mwanamke anayekusudiwa hapa ni Ummu Jamil Al-Aura bint Harb, wa hiya ukhtu Abi Sufyan ibn Harb, dada yake Abi Sufyan bin Harb, wa mraatu Abi Lahab, huwa alikuwa ni mke wa Abi Lahab. Nitawaambia mmwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wacha niwaeleze kidogo kuhusu huyu mama, huyu mwanamke huyu. Wakanat hadhihi almar'atu tamshi bin-namimati baina an-nas, huyu mwanamke alikuwa mbea sana, mbea, kazi yake yeye kuchukua maneno huku kupeleka huku kupeleka huku kupeleka huku. Yani mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuudhi, kabla ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamke alikuwa ni mbea. Yani ajulikana pale Maka kuwa mke wa Abu Lahab ni mbea kweli kweli, apenda kuchukua maneno huku akipeleka kule, achukua huku akipeleka kule. Wakanat tuayiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilfaqri, na baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimzungumza na kumtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam, ah, huyu maskini hana kitu, fakiri. Kwa nini asema hivyo? Kwa sababu alikuwa yeye ni tajiri. Yule mwanamke alikuwa tajiri kweli kweli. Thumma kanat ma'a kathrati maliha, na pamoja na wewe usije ukawa hivyo, pamoja na mali yake nyingi Allah aliyompa, tahmilu alhataba ala dhahriha, hatoi hata kibarua cha mtu kwenda kumbebea kuni, abeba kuni mwenyewe. Sijui elewa. Yani kama kwa mfano hapo waambie fulani mashallah mfanyi biashara mkubwa, kisha enda sokoni abeba gunia mwenyewe, basi bwana Yesu mpe shilingi 50 huyu atakubebea. Ah, anaweza mwenyewe, kumbe mgumu. Sasa huyu mama alikuwa mpaka kuacha kubeba gunia la chakula sahani, abeba kuni, aenda kuvunja kuni, akizifunga azibeba mwenyewe, na ntajiri. Al-Hafidh Ibn Hajar asema kwa nini abeba kuni mwenyewe? Asema lishiddati bukhliha, kwa sababu alikuwa bakhili kweli kweli, hataki hata kusaidiwa kubeba kuni. Kumbe tangu wakati ule walikuwepo jamaa kama hawa, ashafunguliwa basi na wengine angalau angushe angushe 50 100, abeba ipeleka pale, ashika shilingi 100, hata kama haifiki basi. Huyu alikuwa hana hizo, akibeba niachie hapo hapo, wote hapo hapo wote. Kumbe ajua huyu akinibebea atasema basi. Saa nyingine ni mtoto wa jirani ataka kumsaidia pia, hata hivyo hivyo haona itakuwa ndeni. Kwa alikuwa bakhili. Wakanat tatrahu shauka bil-layli ala tariqi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yani kikimama kilikuwa kibaya hiki, usiku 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 watu wakiwa wanalala, mama watu wanalala pia, chenda kukata zile, kunafikiri kule kuni zake akizikata ndio afanye shughuli, akatakata miba kisha yabwaga kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akitembea adungike Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wa shari bana, wallahi kuna watu wapenda shari sana. Waqad basharaha Allah ta'ala bin-nar, na Allah amembashiria huyu mama moto. وقال الله تعالى في سورة المسد في جيدها حبل من مسد أي في عنقها حبل من نار. Atakuwa akiadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam na shingoni ana kamba ya moto. Sasa huyu mama alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi wahi haushuki, kipindi kirefu kidogo, faqalat ya Muhammad inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka. Ewe Muhammad, mimi nafikiri yule shetani wako ashakuacha, siku hizi hayuko na wewe tena. Lam arahu qurbaka mundhu laylatayn au thalathan, simuoni mimi siku kadhaa hivi, sioni wapata kitu wewe. فأنزل الله سبحانه وتعالى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Kwa hiyo kwa kujengea hii riwaya katika Bukhari na Muslim, takunu suratu ad-duha nazalat fi fatratin ukhra ghairi hadhihi al-fatrati allati kanat ba'da ibtida'i al-wahy. Kwa hiyo hapa tufahamu kwa suratu ad-duha imeshuka, lakini si katika pale mwanzo ulipokuwa wahi umesimama, ni mara nyingine huko mbele. Na hii yaonyesha kuwa mpaka ashajua huyu kuwa huyu atangaza kuwa ni mtume, bimaana ilikuwa ni mbele huko. Sababu sasa hivi bado tutazungumzia zile stage alizozipitia Mtume sallam katika dawa. Mwanzo ilikuwa ni dawa sirria, kwa siri, na katika dawa ya siri ndio imeshuka Zimeshuka zile ambazo tumetangulia kuzitaja katika sura. Tayib, hii ilikuwa ni masala ambayo nataka kuigusia leo biidhnillahi taala. Tutataja kwa kifupi baada ya kueleza hayo zile adwar na stage iliyopitia da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kwenye kikao kinachofuata tutaanza sasa kuzungumzia moja baada ya nyingine. Kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa aya za mwanzo za suratul Mudaththir, ya ayuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, qama min fawrihi yad'u an-nasa ila ibadati llahi wahdahu. Moja kwa moja akasimama kuanza kuwalingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bimaana akawalingania katika tauhid wale anaowaweza, wale watu wa mwanzo anaowaweza, ikawa awaelezea watu kuhusu ile dini ambayo amemtumiliza nayo Allah subhanahu wa ta'ala. وقد مرت الدعوة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم منذ بعثته إلى وفاته بفترتين. دعوة ya Mtume صلى الله عليه وسلم kuanzia kutumilizwa kwake mpaka kufa kwake imepita katika zama mbili au nyakati mbili. Moja katika zile nyakati ikawa ni katika zile nyakati ambazo da'wa imesonga mbele zaidi kuliko ule wakati mwingine, wahuma alfatratu almakiyya walfatratu almadaniyya. Alfatratu almakiyya istamarrat 13 sana takriban. Kuna kipindi chajulikana kama kipindi cha Makka, yani huu ni ule wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa kabla ya hijra. Na kuna alfatratu almadaniya istamarrat 10 sanawatin kamila, ule ulipita takriban miaka 13 Makka. Ukija Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii fatra na hii zama ya Madina ikakaa miaka 10 kamili. Watashtamilu kullu min alfatratayn ala marahil, na kila fatra, kila era ya Makka na ya Madina kuna marhala zimepita pale, na kila marhala ina khasais tofauti na marhala nyingine. Tuweza kusema kuwa kuigawanya kwa mfano fatra ya Makka, tukizungumzia Meccan era, ile period ilivyokuwa Makka, ule wakati alikuwa Makka. Almarhalatu alula, kuna marhala mbili. Ya kwanza ni ad-da'watu sirriya, ni da'wa ambayo aliifanya kwa siri, sababu ndio mwanzo wa kuanza kutangaza Uislamu. Wastamarat 3 sanawat, na hiki kipindi kimepita miaka mitatu, da'wa ya siri. Marhala ya pili, almarhalatu athania, ad-da'watu jahran. Marhala ya pili ni ile da'wa ambayo ni kwa kutangaza ule Uislamu wazi, wa billisani faqat duna qital, lakini kwa kutumia ulimi peke yake bila ya vita. Min bidayati sanati ar-rabi'a lilbi'tha hatta alhijrati ila almadina, na hiki kipindi kimekwenda kuanzia mwaka wa 4 kikaenda mpaka alipofanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akilingania kwa ulimi bila ya kutumia nguvu. Ama tukizungumzia alfatratul madaniya, tuweza kusema imegawanyika ila thalathi marahil. Kuna marhala tatu, ya Maka ni mbili, ya Madina ni marhala tatu. Na hapa ndiyo twajengea namna tutakavyoizungumza sera huko mbele. Tutakuwa tuzungumza marhala baada nyingine na yale matukio yaliyotokea katika kila marhala. Tukizungumzia almarhalatu alula, marhala ya kwanza ya Madina, marhalatun uthirat fiha alqalaqil walfitan وأقيمت فيها العراقيل من الداخل وزحفت فيها الأعداء إلى المدينة لاستئصال خضرائها من الخارج.
Hii ni fatra au marhala ambayo kulikuwa na fitna nyingi sana ndani ya Madina na kuwatia hofu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ikawa kuna uvamizi mara kadhaa kutoka kwa maadui kuja kuwavamia ndani ya Madina. Na pale ndani pia kukawa kuna watu ambao wazidi kutia fitna katika Mayahudi na wanafiki. واستمرت هذه المرحلة إلى عام صلح الحديبية سنة 6 من الهجرة. Na kipindi kiliendelea miaka 6. Mara kwa mara Makuraish waja katika vita mbalimbali, Uhud mpaka Khandaq. Kwa hii ni marhala ambayo ilipita Madina kwa miaka 6. المرحلة الثانية مرحلة الهدنة مع الزعامة الوثنية. Ni marhala ya mkataba wa amani baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, lakini bado ilikuwa upande wa washirikina wana nini? Wana nguvu wakati ule, sababu waliweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye nini? Asifanye umra wakati huo. Ikatokea sulhu al-Hudaybiyah. Wastamarrat hatta fath Makkah, na hiki kipindi kimeendelea mpaka fathu Makkah fi Ramadhan sanata 8 min al-hijra. Na ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhan kama huu mwezi ambao tuko ndani yake, katika mwaka wa 8 Hijria, ambao ndio ilitokea fathu Makkah. وهي مرحلة دعوة الملوك والأمراء إلى الإسلام. Na hapa ndio ule wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma barua kwa wafalme mbalimbali kuwalingania katika Uislamu. Hii ni marhala ya pili ya Madina. المرحلة الثالثة مرحلة دخول الناس في دين الله أفواجا. Marhala ya tatu ambayo namalizia hapa kuzungumza, kisha kesho insha Allah taala, Allah akitupa uhai na uzima, tutaanza kuizungumzia ad-da'watu sirriya ndani ya Makka. Marhala ya tatu ya Madina ni marhala ya watu kuingia katika Uislamu kwa makundi makundi, ambao Allah yameizungumza, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. وهي مرحلة توافد القبائل والأقوام إلى المدينة. Na hii baada ya fathu Makka, ikawa makundi mbalimbali na makabila mbalimbali waja Madina, wasilimu, wachukua bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha warudi kwao baada ya kujifunza Uislamu. واستمرت إلى انتهاء حياة النبي صلى الله عليه وسلم في ربيع الأول سنة 11 من الهجرة. Na huu wakati uliendelea wa Uislamu kuwa kuzidi kupata watu wengi mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 12 Rabiul Awwal mwaka wa 11 baada ya hijra. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waishia wakati. Baada ya hapo Allah akitupa uhai na uzima tutakuja kuzungumzia inshallah al-khulafa ar-rashidun, Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Lakini hapa tuzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hizi stage au marahil ambazo tumezitaja hapa ndio tutaanza kuzizungumzia moja baada ya nyingine na matukio yaliyotokea ndani yake, tukiwa tuanza na Makka ambao tutaanza na ad-da'watu sirriya, da'wa ya siri aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wale masahaba waliosilimu katika kipindi hiki. Tutawaeleza kwa kifupi wale masahaba waliosilimu katika kipindi hiki cha da'wa ya siri aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Makka. Kwa leo insha Allah nitasimamia hapa, sikukusudia kuzungumza mengi, lakini nimekusudia kuwa iwe kama ni utangulizi wa yale ambayo sasa hivi tutaanza kuyazungumzia. Kiufupi, kuanzia hapa sasa ndio yaanza sira ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.